Wananchi wa kijiji cha Nyanguku kata ya Nyanguku halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita wameiomba serikali kufanya uchunguzi wa mradi wa ujenzi wa bwawa la kunyweshea mifugo ambalo limesimama kwa muda mrefu licha ya serikali kutoa milioni 64 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hilo. Wakizungumza wakiwa katika eneo hilo, wamesema kuwa ujenzi wa mradi huo umeanza tangu mwaka 2022 na unatekelezwa kwa fedha za mradi wa TASAF, lakini wakandarasi walipofika kuanza kazi wakadai mashine zao zimepata hitilafu na wakaondoka. Mpaka sasa mradi huo umesimama.
Wakaanza kutudanganya tu, wakaja kuchimba, walichimba sijui siku ngapi, eti tarakta limekwisha, limeharibika, wakalirudisha. Ahadi ya sasa tunalia, walikuwa wanatudanganya tu, yaani ng'ombe zinateseka, watu wanateseka, yaani hatuna bwawa la kututunza sisi hapa Nyanguku.
Hela tunazoambiwa zimetoka ni nyingi, lakini rambo iko chini mno. Tulikuwa tunahitaji serikali walifuatilie, waje walitengeneze ili tulifanyie kilimo na mifugo pia.
Mifugo kama sasa hivi wananyosha tu kwenye njiani, anavitenga, wanapitisha ng'ombe wao, wanakunywa wale ng'ombe basi. Wakati wa kiangazi ndio wanahangaika, wengine wanachota kabisa, wanaweka kwenye vyombo, ng'ombe wanakunywa.
Naye diwani wa kata ya Nyanguku ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Elias Ngole amesema wakandarasi wanaotekeleza mradi huo wanadai mpaka sasa wametumia milioni 20, lakini fedha iliyotumika haiendani na kazi iliyotekelezwa na kuiomba TAKUKURU kufanya uchunguzi katika mradi huo.
Tuliletewa mtambo ambao ulikuwa ni chakavu, umekaa hapa zaidi ya wiki 2, lakini kazi zilizofanyika hapa si chini ya siku 2 au 3. Ndio maana tukataka watu wa uchunguzi waje wa uchunguzi huu mradi, kwa sababu hii ni pesa ni ya wafadhili, lakini wafadhili wanafadhili serikali gani? Si ndio hii serikali ya Mama Samia? Sasa kama mama ana mahusiano mazuri na nchi za watu na wanakuja kufadhili, alafu wafadhili ndio miradi inakuja kuchezewa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Constantine Morandi ameagiza TAKUKURU kufanya uchunguzi juu ya nini kimesababisha mradi huo kusimama kwa muda mrefu.
Lakini kwa sababu pia tuna vyombo vyetu vya kiuchunguzi viko kwenye kikao hiki, tunaomba pia tusaidie kwa uchunguzi wa jambo hili.
Bwawa hilo likikamilika litaondoa changamoto ya muda mrefu ya wafugaji katika kijiji hicho kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kununua maji ya kunyweshea mifugo. Kutoka Geita, mimi ni Nicholas Liankando, The Loyal Media.